Kubwa ya wewe kununua hii gari ukiachana na engine ni gearbox. Tunafahamu kuna manual na kuna automatic, lakini kwenye automatic hapa zipo gearbox za automatic za aina tofauti tofauti. Kuna CVT, kuna automatic ya kawaida, kuna semi manual automatic. Sasa tulionayo hapa ni semi manual automatic, lakini pia inaitwa DSG kwa sababu zipo zingine ni semi manual automatic, lakini zina majina yake, lakini hii inaitwa DSG. Ukienda kwenye stiki moja kwa moja utaona imeandikwa DSG ambayo ni direct shift gearbox. Sasa gearbox hii ni ya tofauti sana, Kiingereza kisikuchanganye sana, lakini namna ilivyoundwa ndani yake, kwanza inatumia umeme mwingi wa kutosha, ina umeme wa kutosha, sikatai, lakini kitu cha pili inatumia oil. Oil inatumia kidogo, inatumia kama lita 4.5. Kitu muhimu ambacho unatakiwa ukifahamu kuhusu hii gearbox, ambayo pia ndio utaalamu ulipojificha, ni ndani ya gearbox kuna gearbox zingine mbili ambazo hizo zote ni manual, lakini zinaendeshwa automatic. Hizi manual kazi yake ni nini? Hii gearbox ina gia saba. Kwa hiyo kwenye gia hizo saba zimegawanywa mara mbili. Kuna gia ambazo ni namba shufwa na kuna gia ambazo ni namba witili. Naposema namba witili, maana yake kama tuna gia saba, basi gia namba 1, gia namba 3 na gia namba 5 zinaendeshwa na gearbox peke yake ya tofauti. Lakini ukija kwenye gia namba 2, gia namba 4 na gia namba 6 zina gearbox ya kwake ndani ya gearbox hii moja. Kinachofanyika ni hiki: ukiwa unaendesha hii gari barabarani, inapobadilisha gia, ukishaingia gia ya kwanza, gearbox moja inaingiza gia ya kwanza. Wakati huo ikishaingia tu gia ya kwanza, gearbox ya pili inaingiza gia ya pili. Kwa hiyo kwenye gearbox ya kwanza inapobadilisha kwenda gia ya pili inapokelewa na gearbox nyingine ambayo ni ya pili ambayo ni manual. Hivyo hivyo wakati hii gia nyingine, gearbox ya pili imeshaingiza gia namba 2, ile gearbox ya kwanza ambayo iliingiza namba 1 imeshaandaa gia namba 3. Kwa hiyo huo ndivyo mfumo unavyoenda, kiasi cha kwamba hii gari inatakiwa ukiwa barabarani inakuwa kama ina gearbox ya CVT hivi, yani husikii yale mabadiliko ya gia kwamba sasa ndio inatoka namba 1 inatoka namba 2, lakini hapa kwenye dashboard utakuwa unaona inatoka namba 1 inakwambia D1, D2, D3, D4, D5, D6, D mpaka gia ya saba D7. Lakini kikawaida hutakiwi uwe unasikia yale mabadiliko kwamba sasa sauti labda hii namba 2, hii namba 3. Hapana. Kwa sababu zinapokezana, huyu anatoka gia namba 1 ikishaingia gia namba 2 inaingia na gearbox nyingine, gia namba 3 imeshaandaliwa na gearbox ambayo iliingiza namba 1, alafu hivyo ikishaingia gia namba 3, gia namba 4 imeandaliwa na gearbox ambayo iliingiza gia namba 2. Hivyo hivyo mpaka mwisho siku gia saba zinaisha, ambapo tayari kwa gari hii ambayo ina top speed 240, ukishamaliza gia saba na ukakaa hapo, gari inaanza kuondoka. Na kama ukiwa safari ndefu, nafikiri ndipo unaweza ukafurahia zaidi kwa safari ndefu, kama mtu unatoka Dar unaenda Mbeya, kilomita kama 822, una enjoy kwa gari kama hii ambayo ina gearbox hii kali sana. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni sababu kubwa sana. Kwa hiyo sasa tukija kwenye eneo la ufundi, ikiwa unasikia mungurumo wa kubadilisha gia kwenye hii gari, manake inawezekana kuna umuhimu wa wewe kufanya service ambayo utatakiwa kumwaga gearbox oil ambayo inaingia lita 5 au lita 4.5 mpaka 5, lakini asilimia kubwa lita 4.5, kwa sababu utakapokuwa umemwaga huwezi kumwaga yote. Na ukishafanya service itakusaidia sana gari kuwa smooth tunasema, yani usisikie zile kelele za gia kubadilika kutoka gia moja kwenda gia nyingine. Kitu kingine ambacho nitakushawishi kwa nini ubomoe kibubu chako na ununue Volkswagen Touran ni ndani. Ndani ni kila kitu. Kwanza iko comfortable, yani inakupa faraja tunasema kwa Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu inakuja na leather seats. Leather seats ambazo ni standard, zimetengenezwa na VW wenyewe. Unaweza ukaona hata ukikaa haumii, hata safari ndefu unasikia comfortable vizuri, kwa sababu tunapozungumzia Volkswagen Touran tunazungumzia, ukienda Toyota tunazungumzia Sienta, tunazungumzia Alphard, tunazungumzia Toyota Noah, tunazungumzia gari nyingine ipi, Laumu pia tunaweza kuizungumzia. Sasa hii ndio iko kwenye hayo madaraja, lakini Itakachokuja kujitofautisha ni namna ambavyo imedesainiwa ndani, inavutia na ni iko comfortable vizuri sana kwa sababu ya leather seats, na siti zake hizi ni mechanical, yani ili kuisogeza mbele unatumia tu hii hapa, na ili kurudisha nyuma utakuwa unakipeleka chini inarudi nyuma, ambao ni nafikiri ni bora kwa sababu hivi vinapunguza gari kuwa na umeme mwingi, kwa sababu ni gari ya 2012 tunategemea iwe na umeme mwingi, yani kila kitu hadi kusogeza siti iwe ni umeme, unasogeza kwa button, lakini hii unatumia mechanical. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambayo hata gari ikipata shida hauhangaiki sana kwamba siti nazo kwenye umeme itakuwa na shida au sensors zitakuwa zimekufa kwenye siti, hapana. Na kipo hiki kitairi kwa ajili ya kuweka vizuri mgongo wako, utakizungusha tu hapa kwenda mbele au kurudi nyuma, utakizungusha pia vile vile. Lakini dereva hawezi kukaa kwenye siti pasipokuwa na utulivu, lazima atulie. Kwa cha kwanza pia ambacho atakipata hapa dereva ni ukikaa kwenye siti hapa, ana nafasi nzuri ya kutosha. Huwa mara nyingi nazungumza kwamba moja kati ya kitu ambacho wanakuwa makini sana kwenye upande wa ndani wanapotengeneza gari ni siti ya driver. Siti ya dereva lazima iwe vizuri, iwe comfortable, awe na nafasi nzuri, awe anaweza kunyosha miguu, na hivi ndivyo ilivyo hata kwenye Volkswagen Touran. Hauchoki, miguu inakaa vizuri na pedo ambayo inaanzia chini kuanzia kwenye kisigino. Kwa hiyo ukiweka kwenye kisigino tayari kisigino kinakuwa kwenye pedo ya mafuta mpaka juu. Kwa hiyo pedo ya mafuta sio ya kuitafuta juu juu labda, hapana, ni rahisi tu hivyo. Hii ni multi-purpose vehicle, yaani ni gari ambayo ina kazi nyingi. Unaweza ukabebea mizigo, unaweza ukabebea familia, unaweza ukabeba, kwa sababu inakuja na siti 7. Sasa mbele kuna siti hizi mbili kama kawaida, lakini ukirudi nyuma hapa utakutana na siti tena ziko tatu, na nyuma kabisa utakutana na siti ziko mbili, ambapo siti za nyuma za nyuma zote kwenye laini ya pili na laini ya tatu kule unaweza ukazikunja. Kama huna abiria na una mizigo mingi, unaweza ukakunja siti zako, alafu maisha yakaendelea kwa mazuri zaidi. Kwenye nafasi ni kitu muhimu sana, sehemu ya kutunza vitu ukiwa safari, utaweka nini, chakula, biskuti, sijui nini na nini. Tunaanza na drawer. Drawer ni kitu cha kwanza. Hii drawer ya upande wa abiria haikosi, kila gari lazima kuwe na hiyo drawer. Sasa tunayo hapa na imekuwa bora zaidi. Kwenye hii drawer kuna unaweza ukaweka glasi mbili ukifungua hivyo ukiamua. Lakini pia hizi glasi, kwa nini wamekuwekea hapa sehemu ya kuweka glasi? Kwa sababu hapa ndani kuna sehemu ambayo AC huwa inapita ambayo inaweza ikatumika kama fridge. Kwa hiyo ukiweka vitu vyako hapa na hiyo AC ikiwa inapita hapo, vitu vyako vinaweza vikawa vinapoa vizuri kabisa na unaweza ukawa una enjoy. Lakini nafasi nyingine unaipata hapa. Hapa pia kuna kama drawer ambayo unaweza, ni drawer kubwa tu, unaweza kuweka vitu vingi, unaweza kuweka funguo za gari, unaweza kuweka pipi, unaweza kuweka biskuti, unaweza kuweka zawadi za watoto na kitu kama hicho. Lakini nafasi nyingine iko hapa juu. Hapa juu kuna nafasi pia, unaweza kuweka vitu vyako, unaweza kuweka leseni na nini. Lakini haitoshi bado, hawa jamaa kwenye Volkswagen Touran hawajaridhika. Na hapa pia kuna nafasi unaweza ukaweka hapa, unaweza ukaweka bahasha zako hapa na ukafunga hapa na mtu asijue kama kuna vitu kama hivyo. Lakini tukiendelea kuzungumzia nafasi sehemu ya milango, na huku pembeni pia kwenye mlango hapa chini kuna sehemu unaweza ukaweka glasi, unaweza ukaweka chupa ya maji na unaweza ukaweka vitu vingi, na hii ni drawer nzuri. Lakini pia kuna nafasi nyingine hapa imejificha sana. Hapo unaweza ukaweka pesa zako. Au unaweza ukaweka vitu ambao ni vya asili sana hapa. Kadogo kadogo tu, lakini mtu anaweza akafikiri ni sehemu tu ya nani, lakini kumbe ni drawer. Na drawer zingine ambazo zimenishangaza sana kwenye hii gari ziko chini hapa. Hapa chini unaweza kuweka vitu pia. Na hapa unaweza kuweka pesa, unaweza kuweka vitu gani vingine vya thamani, vitu vyote ambavyo ni vya thamani, kwa sababu hakuna mtu anafikiria kwamba gari inaweza ikawa na drawer hapa chini, lakini hii ina drawer hapa kwenye siti ya abiria, lakini ina drawer na hapa kwenye siti ya dereva chini. Kwa hivyo vitu vyote yani ni sababu kubwa ya kwa nini ununue Volkswagen Touran au kwa nini umiliki hii gari. Na kama unamiliki hii gari, basi nafikiri ni wewe umetisha sana. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana pia kwenye tukiwa tunazungumzia hapa mbele, basi ni infotainment system. Infotainment system tunazungumzia music, lakini pia tunazungumzia taarifa. Sasa hapa ndipo ambapo utaweza kupata taarifa pamoja na kwenye dashboard. Hapo utapata taarifa za gari yako na vitu vingine vingi, na navigation iko hapa na radio iko hapa, na unaweza kuweka CD yako hapa, japo ni kizamani sana, na uka play music vizuri. Lakini pia kwenye music hapa, kwanza hii ni redio ambayo imetoka moja kwa moja na Volkswagen. Ukiiwasha utaona nembo ya Volkswagen. Na hapa kuna sehemu ya aux. Unaweza ukatumia nyimbo za kwenye simu yako, labda ukiwa safari ndefu. Kuna aux iko hapa, na hii ndo aux waya yenyewe ambayo utachomeka kwenye simu yako. Alafu utakuja utachomeka na hapa. Tunataka tu play music. Alafu baada ya hapo tutakuja hapa tutachagua aux, utasikiliza hizo music hapa. Kuna muziki mzuri kabisa yani kwenye gari. Una enjoy na anaweza Kwa hiyo gharama za ukinunua hii gari, gharama za kwanza kuweka redio nyingine, za kuweka speaker, sijui under city subwoofer, hazina umuhimu sana, kwa sababu redio imejitosheleza na speaker za kutosha kwenye milango, na tweeter za kutosha, zinachuja mziki vizuri, na hata ukiwa safarini au ukiwa unaendesha tu gari yako mizunguko tu hapa mjini, ukiwa unasikiliza mziki unapiga vizuri kabisa, hauna kelele na umechujwa. Kwa hiyo yeah. Na kitu kingine ambacho Volkswagen Touran wamejitahidi sana ni kwenye AC. Hizi ni venti za AC na zinapiga vizuri sana, na hapa ndipo unawashia hiyo AC yako, na kuna maximum, una sehemu ya kuzimia hapa, lakini unaweza ukahiti kama ukitaka joto ukiwa sehemu ya baridi, kuna sehemu ya kuwashia hapo, utapata joto pia. Lakini utaona hata nyuma hapa kwenye siti row ya pili wana AC yao iko hapa chini pia, iko vizuri kabisa upande huu.